Bunge power. Kulingana na mjadala yenye spika ameongeza, hata hiyo tulikuwa nayo wakati wa kwanza. Sisi kama youth tunatumiwa vibaya sana, na ni sisi wenyewe ndio tumekubali tutumiwe hivi. Juu saa zingine unaweza ona mtu wa siasa anatoa pesa kidogo, mayouth wanaenda kupigana mahali, baadaye mtu wa siasa amefanya nini? Ako kwa nyumba yake ama anapumzika mahali, hakuna hata injury kwake, na wewe alikutuma uko na injury. Na vile niliona jana, sisi kama mayouth, mimi siwezi sema mtu alipanga ama sijui nini. Hiyo ni kazi ya serikali, anafaa angalie kama mtu alipanga ama mtu alijipangia. Hiyo ni kazi ya serikali. Juu siasa ni dirty. Tunaweza ambiwa hapa mtu alipanga, kumbe mtu alijipangia ili apate political mileage kwake. Waanze kusema oh, ni state sijui nani sijui nani. Hizi hatutaki kusikia. Vita ikitoka mahali ni kazi ya serikali kufanya nini? Kufanya uchunguzi na atuambie sisi kama Wakenya ni nini inaendelea, because it is not the first time we are seeing this action. Second, nilikuwa naongea kwa maneno ya Atwoli. Mr. Speaker, uniruhusu niongee kwa hiyo maneno. Tarehe 1 mwezi wa 5 ni Labor Day. Lakini sisi wananchi hatutaki kuongea kwa hizi maneno yenye vitu zenye zinafinya sisi pali yenye tunafanya kazi. Nilikupatia example, kuna makampuni wengi wanafanya huko Kariobangi, wengine wako industrial area, wanafinya wafanyakazi kama kitu ingine, na secretary Mr. Atwoli amenyamaza tu. Yeye kama secretary, hatujakataa yeye ni secretary, yeye ni secretary, anafaa atetee wananchi mwenye anafinyika pale pahali anafanya kazi. Tafadhali Mr. Atwoli, angalia Wakenya wenye wanajifinya au wadozi wenye wanafinya Wakenya, unafaa uwaongelee, wasikie, mkuwe ka agreement vile Wakenya wanaweza fanya kazi kwa hizo makampuni. Unapata pale Kariobangi mtu anaenda kazi saa 12 na anatoka kazi saa 4 na analipwa 400. It does not make sense. Kama mtu anafaa kulingana na vile mtu anafaa afanye kazi ni 8 hours. Ukiongeza time hiyo inafaa ulipwe. Tafadhali Mr. Atwoli, tunataka uangalie hii maneno juu tutakuwa na sherehe tarehe 1 ya wafanyikazi. Asanteni sana.
Mzee ameshindwa kazi, atoke.
Thank you very much.